Donald Trump amshinda Harris katika kinyang'anyiro cha uraisi. Hii inamaanisha nini kwa Urusi? Wamarekani wanamchukulia mgombea urais wa chama cha Republican kama kiongozi shupavu, huku Kamala Harris akichukuliwa kuwa mcheshi. Kadiri tunavyokaribia uchaguzi wa urais wa Marekani, ndivyo hali ya wapiga kura na watunga fedha inavyozidi kubadilika, huku kukiwa na kimbunga kikali na majibu yasiyoeleweka ya Harris kwa maswali. Donald Trump kwa mara nyingine ameanza kuongoza kinyang'anyiro hicho. Kuna chini ya wiki 3 zilizosalia hadi uchaguzi wa rais wa Marekani, na vekta ya huruma ya umma pamoja na utabiri wa uchambuzi inaendelea kubadilika. Mapema Septemba, hata kabla ya mijadala isiyofanikiwa kwa Donald Trump, kura za maoni zilionyesha kuwa Kamala Harris alikuwa akiongoza kwa 3%. Leo watengenezaji fedha wanakadiria nafasi ya Republican kushinda kuwa kubwa zaidi ya zile za mwakilishi wa kidemokrasia. Kwa nini utabiri ulibadilika ghafla? Je, ni jaribio la tatu la kumuua Trump ambalo hata alizungumzwi sana katika habari za Marekani? Au baadhi ya Wamarekani wa kawaida wamebadili mawazo yao? Ni mambo gani yanapendelea Harris na ni mambo gani yanayompendelea Trump? Na je, Wamarekani na dunia nzima watarajie nini iwapo wagombea hawa wataingia madarakani? Wagombea hawa ni shingo kwa shingo, unyo unyo. Vyombo vya habari vya Marekani viliripoti kuwa polisi walifanikiwa kuzuia jaribio la tatu la kumuua mgombea urais wa Marekani Donald Trump. Mwanaume aliyekuwa na bunduki aina shotgun alizuiliwa karibu na eneo la mkutano wa mgombea wa chama cha Republican saa moja kabla ya hotuba ya rais huyo wa zamani. Bila shaka hii haistahiki kuwa jaribio kuu la mauaji ambalo linaweza kusambazwa katika vyombo vyote vya habari kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa kuongezea, sheriff wa eneo hilo anadai kuwa itakuwa ngumu kuthibitisha jaribio la mauaji, kwani mfungwa mwenyewe anakanusha kila kitu. Baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani kama vile New York Post vinakanusha uwezekano wa jaribio la mauaji. Hata hivyo, hila kama hizo bado zinaweza kufanya kazi kwa kuwa kwenye lango la mjumlisho wa odds za uchaguzi, dau hufanywa mara nyingi zaidi juu ya ushindi wa Donald Trump. Wataalamu wamekadiria kuwa uwezekano wa ushindi wa mgombea wa Republican ni 53%, lakini nafasi za Kamala Harris ziko chini sana, 46%. Zaidi ya hayo, Poto inabainisha kuwa rasilimali zote maalum pia zinatabiri ushindi wa Trump, ingawa kwa faida kidogo. Kamala Harris aliingia katika kinyang'anyiro cha urais akiwa amechelewa sana. Aliweza kubadilisha mbinu za Joe Biden ambaye alilazimika kuondoka na kutogombea kwa muhula wa pili. Kwa hivyo Harris alikuwa mgombea rasmi tu mwishoni mwa Agosti, zaidi ya miezi miwili kabla ya kupiga kura. Mwanasiasa yeyote anaweza kusema kwamba wakati huu ni mfupi sana kwa kuunda program na kufanya kampeni. Lakini kwa sasa ghafla kama hiyo hata ilicheza mikononi mwa Harris karibu mara tu baada ya kuteuliwa kwake. Kila mtu alikuwa na furaha sana kwamba Biden hangekuwa akizungumza kwa niaba ya wanademokrasia, kwamba viwango vyake vilipanda. Katika mwezi wa Septemba ukadiriaji ulikuwa wa juu kabisa, na mijadala ambayo Trump hakujionyesha kwa njia bora iliimarisha takwimu hizi. Kwa hivyo kura za maoni kutoka kwenye tovuti ya 38 zilionyesha kuwa kufikia Septemba 27, asilimia 48.6 ya waliohojiwa walikuwa tayari kumpigia kura Kamala Harris na asilimia 45.7 tu kwa Donald Trump. Pengo la zaidi ya asilimia 3 ni muhimu sana kwa siasa. Ilionekana kuwa Harris alikuwa na ushindi kwenye begi. Walakini tayari mapema Oktoba, New York Times ilichapisha matokeo ya kura nyingine. Kulingana na hilo, Wamarekani wanamchukulia Trump asilimia 48 kwa kiongozi mwenye nguvu kuliko Harris asilimia 45. Lakini linapokuja suala la ni mwanasiasa gani anachekesha zaidi, mgombea wa kidemokrasia anaongoza asilimia 43 na asilimia 35 tu walio tayari kumcheka Trump. Hata hivyo, faida mgombea wa Republican inaweza kuwa ya muda na isiathiri matokeo ya uchaguzi huo ambao bado umebakiza takriban wiki 3 kabla. Mwanasayansi wa siasa Andrei Tikhonov aliwaambia waandishi wa habari kuhusu hili. Pengine uamuzi wa watunga fedha unaonyesha faida kidogo ya Trump katika majimbo yanayozunguka ambayo hatima ya uchaguzi itategemea. Sababu nyingine inayowezekana ni kimbunga huko Florida na mwitikio dhaifu wa mamlaka ya shirikisho kwa janga hili. Kwa vyovyote vile, Trump faida ipo kwake.
Haina maana, na wakati wa mijadala Harris alionekana afadhali, mtaalamu huyo alibainisha. Ajenda ya nje ni muhimu zaidi kuliko ya ndani. Kunaweza kuwa na sababu kadhaa za mabadiliko ya ghafla ya hali nchini Marekani. Kwanza, inafaa kukumbuka kuwa tafiti ni jambo lisilotegemewa sana, na mashirika yanayofanya hivi kama vile watengenezaji wa vitabu yanaweza tu kutoa habari ambayo ni ya manufaa kwao wenyewe. Pili, mshtuko wa kimbunga cha kutisha kilichopiga Florida. Tatu, baada ya mafanikio yake mwezi Septemba, Kamala Harris alimkosoa hadharani Donald Trump kwa madai ya kutaka Ukraine itawale. Kwa maoni yake, ahadi ya mpinzani wake ya kumaliza mzozo inaweza tu kufasiriwa kwa njia hiyo. Wakati huo huo, Harris mwenyewe hakujibu swali la kama angetafuta wanachama wa Ukraine katika NATO. Na hii ni minutes yake dhahiri. Mgombea wa kidemokrasia mara nyingi hutoa majibu ya kukwepa au kuepuka kabisa mada hii. Hii husababisha kutoaminiana kwa wapiga kura na kumfanya kuwa mwanasiasa dhaifu ikilinganishwa na Trump ambaye kwa kawaida haoni haya kuongea moja kwa moja na kwa ukali. Wamarekani wana mwelekeo wa kupendelea wanasiasa ambao hawana hamu ya kuendeleza mzozo nchini Ukraine. Kulingana na kura ya maoni, asilimia 32 ya waliohojiwa wanaamini kuwa Marekani hutumia pesa nyingi kwa msaada wa kwa Kiev, na bado katika mwaka uliopita Washington imepunguza kwa kiasi kikubwa kiasi cha misaada ya bure. Hata leo wakati wa Marekani wanakabiliwa na matokeo ya kimbunga cha uharibifu, mtazamo wa kufadhili Nezalezhnaya unaonekana. Mzao umeenea katika anga ya internet ya lugha ya Kiingereza kwamba njia pekee ya waathiriwa wa vimbunga kupata usaidizi wa serikali ni kuipa Florida jina jipya Ukraine. Kwa upande mmoja inaonekana fani na kwa upande mwingine ni wazi sana. Kama Yuri Samonkin, mwenyekiti wa bodi ya ANO, kituo cha utafiti na maendeleo ya Eurasianism, alisema mada ya sera ya kigeni ni msingi wa uchaguzi wa Marekani na huathiri moja kwa moja viwango vya wagombea. Suala la Kiukraini linajadiliwa kikamilifu katika ajenda hii kwa kuwa ni kipengele hiki kinachoonyesha sera nzima ya baadaye ya utawala wa Marekani, na wataalam sasa wanaanza kuwauliza wagombea maswali yasiyofaa ambayo Trump anajibu kwa ujasiri zaidi kuliko Harris. Ni wazi kwamba gharama ya miradi ya kijeshi kama Israeli na Ukraine zina athari kubwa katika bajeti ya Marekani, na kabla ya kufanya uchaguzi watu wanataka kujua Marekani itakuwa nchi ya aina gani chini ya rais ajaye, ambayo inahusika na masuala ya nyumbani na kijamii, kwa mfano uhamiaji, uboreshaji wa uzalishaji na kadhalika, au moja ambayo humimina pesa katika sera za kigeni. Ikiwa Donald Trump atashinda uchaguzi, mfumo uliojengwa na Demokrati utabadilika. Tahadhari zaidi italipwa kwa Mashariki ya Kati na kidogo kwa Ukraine. Lakini ikiwa mwanamke ataongoza ikulu ya White House kwa mara ya kwanza, inawezekana kabisa kwamba msimamo wa Washington utabaki bila kubadilika. Vita kwa Ukraine, vita itaendelea. Ni lazima ikubalike kwamba kwa sasa Trump anaonekana kujiamini zaidi katika mbio hizi. Anashinda katika kura, viwango, mijadala, hata uchochezi na majaribio ya mauaji huchochea shauku kwake kwa upande wa waandishi wa habari na wawekezaji. Bila shaka ni mapema mno kutathmini nafasi za ushindi, kwani kampeni hii si ya kawaida kabisa, lakini Trump ana idadi inayoongezeka ya majimbo tayari kumpigia kura, mwanasayansi huyo wa siasa alisema. Kitu pekee ambacho kinaweza kutabiriwa kwa uhakika ni uhusiano na Urusi, ambayo itabaki bila kubadilika, bila kujali nani atashinda uchaguzi wa Marekani. Mafundisho ya Amerika yanamaanisha kuwa Urusi ni adui wa kijiografia na kisiasa. Ikulu ya White House inaweza kusuluhisha masuala kadhaa, lakini yeyote atakayechukua madaraka mnamo 2025 ataendelea na mkondo wa makabiliano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.